Kipindi chetu cha leo ni madhara ya uzito mkubwa na kitambi. Nadhani ushaikutana na watu wengi wanakwambia, mbali na kwamba mimi nina uzito mkubwa huu, lakini siumwi kitu chochote, ni mwepesi, uzito wangu haujawahi kuniathiri kitu chochote. Ni jambo la muda tu. Uzito mkubwa na kitambi huwa havileti madhara kwa muda mfupi. Kadri unavyozidi kukaa na uzito mkubwa, ndivyo maradhi sugu yanavyozidi kujijenga katika mwili wako. Naitwa Dr. Boaz, daktari wa magonjwa ya binadamu, mganga mfawizi, Nsambo Healthcare Polyclinic. Leo tutajikita zaidi kujadili juu ya madhara ya uzito mkubwa na kitambi. Madhara ya uzito mkubwa na kitambi kwa binadamu yapo mengi sana. Mimi nitajikita kujadili baadhi ya madhara ambayo huwa yanatokea mara kwa mara kwa watu wengi wanaofika kliniki. Jambo la kwanza, uzito mkubwa na kitambi unaweza kusababisha jointi zako kusagika na miguu kuwaka moto. Katika mwili wa binadamu, moja ya viungo ambavyo huwa vinabeba uzito wako ni jointi pamoja na nyayo. Kwa kadri unavyozidi kuongezeka uzito, jointi huwa zinaanza kunung'unika, ambazo ni pingili za mgongo, nyonga, magoti, pia na nyayo. Hizo ni sehemu ambazo huwa zinabeba uzito wako. Kwa kadri unavyoongezeka uzito, ndivyo unavyozidi kuongeza mzigo unaobebwa na jointi zinazobeba uzito wako. Kwa hiyo basi, unapoanza kuona nyonga zinauma, unapoanza kuona magoti yanakuuma, unapoanza kuona nyayo zinawaka moto na huku una uzito mkubwa, usisingizie kitu chochote ambacho kinasababisha hayo maafa. Nenda kapunguze uzito ambao umezidisha. Jambo la pili ni kwamba uzito mkubwa na kitambi unaweza kusababisha moyo wako kupanuka na matatizo ya shinikizo la damu. Kadiri unavyozidi kunenepa, mwili huwa unazidi kung'ang'ania maji ambayo hayana matumizi yoyote. Kwa hiyo watu wenye uzito mkubwa huwa wapo hatarini kupata shinikizo la damu linalosababishwa na mwili kung'ang'ania maji yasiyokuwa na kazi. Hii tunaita fluid overload induced hypertension. Ndio maana wagonjwa wengi wenye uzito mkubwa huwa wanasumbuka sana na miguu kuwa inajaa na kubonyea kama kiazi. Hiyo huashiria ya kwamba una uzito mkubwa umekithiri. Muda mwingine unaweza ukafikiria labda ni figo inaumwa, labda ni ini inaumwa, labda kuna kitilafu labda katika mwili wako, labda ni moyo. Unaweza ukaenda kupima figo, moyo, ini, vyote ukavikuta ni vizima. Lakini kinachofanya miguu yako ivimbe ni nini? Ni uzito mkubwa. Kadri unavyozidi kunenepa ndivyo unavyozidi kuongeza mzigo unaosukumwa na moyo. Moyo unavyosukuma fluid kubwa, moyo unavyosukuma mzigo mkubwa kwa muda mrefu, kwa sababu wewe umekaa na uzito mkubwa kwa muda mrefu, moyo wako uko hatarini kupanuka. Kwa hiyo moyo unaweza ukapanuka na hapo baadaye ukashindwa moyo wako kufanya kazi vizuri kwa sababu ya uzito mkubwa na kitambi. Kama unataka kulinda moyo wako usipanuke, na kama unataka kulinda usipate shinikizo la damu, jitahidi sana kuepuka kulea uzito mkubwa na kitambi. Ndio maana watu wengi wenye shinikizo la damu huandikiwa dawa ambayo inapunguza maji mwilini. Hii inasaidia kushusha presha, lakini unene ni kitu mojawapo kinachofanya mwili wako ung'ang'anie maji yasiyokuwa na matumizi. Mtu anapokuwa na uzito salama anakuwa ni kama taulo ambayo imekamuliwa, na mtu ambaye ana uzito mkubwa anakuwa kama taulo iliyolowekwa kwenye maji. Hivyo jitahidi sana kupunguza uzito ili kuweza kuepusha mambo mengine yasiyokuwa na msingi.
Jambo jingine ni kwamba uzito mkubwa unaweza ukasababisha matatizo ya mcharuko wa kinga ya mwili kama allergy, pumu, asthma na magonjwa ya ngozi. Tunakutana na wagonjwa wengi ambao wana haya maradhi wakifikiria labda kuna kitu kingine kinachosababisha wao wawe wanaathirika kwa wepesi na vumbi, wawe wanaathirika kwa wepesi na perfume, wawe wanapata matatizo ya ngozi, lakini uzito mkubwa ni moja ya sababu. Nikwambie kitu kimoja, mwili wa binadamu huwa una kiwango chake cha kuhifadhi mafuta ya ziada, tunaita threshold level. Ikishafikia kile kiwango, mafuta yoyote ya ziada yanayoongezeka yanauchemsha mwili kwa ndani, kitaalam tunasema ni inflammatory. Kwa hiyo unakuwa hatarini kupata inflammatory disease, magonjwa ya mcharuko wa mwili kwa ndani, ambao ni pamoja na asthma, allergy, ni pamoja na tatizo la pumu ya ngozi eczema, na matatizo mengine ikiwemo hata rheumatoid arthritis ambao ni mashambulizi ya kinga ya mwili katika joint. Kwa hiyo hayo yote ni kwa sababu una uzito mkubwa. Kwa hiyo nakushauri tu kwamba kama unasumbuka na matatizo haya yote ninayoyataja, jitahidi sana kupunguza uzito. Uzito pia unaweza ukasababisha matatizo ya ugumba kwa wanaume kadiri unavyozidi kunenepa. Nikwambie kitu kimoja, mwanaume huwa ana homoni ya kiume ambayo huwa ni tawala, ambayo inaitwa homoni ya testosterone. Ndio homoni ambayo inatufanya tuwe na nguvu, tuwe na misuli, tuonekane wanaume. Ndio homoni ambayo inakufanya uwe na matamanio kwa jinsia tofauti kwa mke wako, ili uweze kushiriki tendo la ndoa, tuweze kuongeza kizazi na kizazi. Homoni ya testosterone huwa inapungua kiwango chake kadri unavyozidi kunenepa. Kuna kitu kitaalam tunaita aromatization. Aromatization ni kitendo cha kubadilisha homoni za kiume kuwa homoni za estrogen. Kwa hiyo kitendo hiki huwa kinaongezeka spidi pale unavyozidi kuongeza mafuta kwenye sehemu za kuhifadhia mafuta. Kwa hiyo ukitaka kuongeza homoni za kiume, uongeze hisia za tendo la ndoa, jitahidi sana kutoa hayo mafuta yaliyokaa tumboni, yatoe, yatoe. Fanya zoezi la kupunguza uzito, tasaidia sana kuweza kuimarisha uwanaume wako. Lakini pia kitu kingine cha msingi ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba kupungua kwa homoni ya kiume testosterone inaweza ikapunguza ubora wa mbegu za kiume, kunaweza kukapunguza pia hata wingi wa mbegu za kiume. Ili mwanaume uweze kutungisha mimba, unatakiwa uwe na kiwango fulani cha mbegu katika maji ya kiume. Kwa hiyo jitahidi sana ili kuweza kuboresha uwezo wako wa kushiriki tendo la ndoa, uweze kupunguza migogoro katika ndoa yako. Jaribu kupunguza huo uzito ambao umeulea kwa muda mrefu sasa. Pia uzito mkubwa unaweza ukasababisha ugumba kwa mwanamke. Ugumba kwa mwanamke kwa namna gani? Kumbuka ya kwamba mwanamke anaweza akapata hitilafu kadha wa kadha katika mwili wake ambazo zinavuruga homoni za kike. Hitilafu hizi zinaweza zikasababisha ovari zake zisiendelee kukomaza mayai kila mwezi. Mwanamke unaweza ukawa unapata hedhi kila mwezi, lakini mzunguko huo ukawa hautoi yai ambalo linatakiwa kurutubika. Kumbuka, unene au uzito mkubwa uliokithiri unapunguza utendaji kazi wa ovari kufanya kazi vizuri, unapunguza idadi ya mayai au ubora wa mayai ambayo yanatakiwa kukomaa kila mwezi. Wanawake wengi wenye uzito mkubwa, ukiwapima viashiria vinavyoangalia ubora na idadi ya mayai yanayokomaa katika mzunguko wa husika, utajikuta ya kwamba wengi wao wana diminished ovarian reserve, yani wana upungufu wa ubora na idadi ya mayai ambayo yanatakiwa kurutubika katika huo mwezi. Kwa hiyo jitahidi sana kuondoa hayo mafuta yaliyokaa mwilini. Lakini pia unene unasababisha uchovu wa kudumu, iwe kwa mwanamke iwe kwa mwanaume. Unavokuwa mchovu wa kudumu, huwezi ukafurahia tendo la ndoa, Kuna wanawake wengi tu hawawezi kushiriki tendo la ndoa wakalifurahia, ni kwa sababu ya uzito mkubwa uliokithiri. Kwa hiyo uzito mkubwa unasababisha uchovu wa kiwiliwili. Unakuwa unatamani ushiriki tendo la ndoa, lakini mwili wako hauna ushirikiano, iwe kwa mwanamke iwe kwa mwanaume. Kwa hiyo jitahidi uondoe huo uzito uliokithiri kuweza kurudisha furaha ya ndoa yako. Jambo jingine ni kwamba ukidumu na uzito mkubwa kwa muda mrefu, jambo hili linaweza likasababisha seli zako za mwili kuchakaa, kudumaa na kutengeneza usugu, kushindwa kuratibu matumizi ya sukari kama ilivyo kawaida. Kwa hiyo mwili unaposhindwa kutumia sukari kama ilivyo kawaida kwa sababu ya kukaa na mafuta ya ziada kwa muda mrefu, hali hii inaweza ikakusababishia wewe kuwa mtarajiwa wa kisukari au kuwa mgonjwa rasmi wa kisukari. Kuna watu wengi tu wanatembea barabarani ni watarajiwa wa kisukari. Yaani siku si nyingi utaitwa mgonjwa rasmi wa kisukari, lakini kutokana na vipimo vyetu huwa haviwezi kumgundua mtu mapema katika hatua za awali. Utajikuta ya kwamba kila unapopima unaambiwa sukari ipo kawaida, lakini ukifanyiwa uchunguzi wa kina utakuja kujitambua ya kwamba uko kwenye hatua za awali za kuelekea kuumwa ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo kuna watu wengi tu wanatembea barabarani wanasema mimi ni mnene lakini namshukuru Mungu sina kisukari. Mwingine anakuambia mimi ni mnene, namshukuru Mungu nina presha tu, sukari sina. Mimi ni mnene lakini unene wangu haujaniletea shida yoyote. Hapana, haujajihakiki kwa kutumia vipimo vya kina. Watu wengi wenye uzito mkubwa huwa wanaangukia kwenye kundi la utarajiwa. Kwa hiyo wakati unakuja kustuka ni uzito ndio umeniletea haya matatizo, utajikuta ya kwamba maradhi yameshatengeneza mizizi kwa muda mrefu. Kwa hiyo nakushauri tu kwamba usiendelee kukaa na mafuta yoyote ya ziada katika mwili wako. Anza zoezi la kuyaondoa mafuta kuepuka haya madhara yote. Utaweza kujiepusha kuwa mtarajiwa wa kisukari, na hata kama wewe ni mtarajiwa wa kisukari utarudi hatua kadhaa nyuma. Unaweza ukajiepusha kuwa mgonjwa rasmi wa kisukari, na hata kama wewe ni mgonjwa wa kisukari utafanya sukari yako ikae vizuri na kupunguza kiwango cha dozi za dawa na kupunguza matatizo yanayotokana na ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo ondoa huo uzito ambao unakusumbua kuanzia leo. Jambo jingine ni kwamba uzito mkubwa uliokithiri unaweza ukasababisha wewe kupata gesi, kiungulia na bawasiri. Haya ni matatizo ambayo yanasumbua watu wengi sana, na watu wengi huwa wanafikiria kwa sababu wao wanapata dalili za njaa za mara kwa mara, wanapata dalili za tumbo kuwaka moto, gesi na kiungulia, basi huwa wanajitafsiri wana vidonda vya tumbo. Wengi wanasahau kutambua ya kwamba yaweza kuwa huo uzito uliobeba ni moja ya sababu inayokufanya uwe na hizo dalili. Mimi huwa nawaambia gesi, kiungulia, gesi, kiungulia. Narudia tena, matatizo hayo mara nyingi huwa yanaashiria uzito wako umekithiri. Kama wewe unasumbuliwa na gesi, unasumbuliwa na kiungulia, unasumbuliwa na njaa za mara kwa mara, uzito wako umekithiri. Kwa hiyo tukitaka kukuondolea matatizo hayo yote, njia ni rahisi sana, ni kupunguza hayo mafuta yaliyokaa tumboni, ni kupunguza hayo mafuta yaliyokaa sehemu yoyote katika mwili wako. Hivyo basi, nakushauri kitu kimoja. Kama wewe unasumbuka na gesi, kiungulia na njaa za mara kwa mara na bawasiri, hebu anza zoezi la kupunguza huo uzito. Utashangaa ndani ya miezi miwili mitatu, dalili zote hizo unazosumbuka zitakuwa ni historia. Nakupa siri moja. Usipoweza kutibu akili, hautaweza kupungua hata kilo moja. Kuna fikra potofu nyingi sana mtaani. Mwingine anakuambia kitambi si ugonjwa. Mwingine anakuambia mimi si mnene, ni mpana. Mwingine anakuambia nani alikwambia watu wembamba ndo wataishi umri mrefu?
Hata ukila vizuri vipi, kufa utakufa tu. Nikwambie kitu kimoja rafiki yangu, usipobadilisha hapa, hautaweza kuondokana na tatizo la uzito mkubwa. Ingekuwa uzito ni stahiki yako, ni maumbile yako, basi haya yote niliyoyatamka yasingekuja kukupata. Lakini kama yamekupata, basi uzito mkubwa uliokithiri ambao unahangaika nao tangu siku nyingi, basi sio sehemu ya mwili wako. Ndio maana nakushauri ya kwamba ukitaka kuondoa tatizo hilo linalokusumbua la uzito mkubwa na kitambi, kwanza tibu fikra zako, badilisha mtazamo. Na utabadilishaje mtazamo? Kuanzia leo anza kusoma kwa kina nini maana ya kitambi. Soma kwa kina sayansi ya vyakula na uhusiano wake na kitambi. Jambo hili linaweza kukusaidia kwa kiwango kikubwa kubadilisha mtazamo na wewe ukaweza kuondoka katika janga la watu wenye uzito mkubwa na wanaohangaika na madhara ya uzito mkubwa. Inaweza kuwa ukoo wenu wote mna uzito mkubwa, lakini ni kwa sababu mnarithishana mfumo wa ulaji, mnarithishana mfumo wa maisha. Inaweza ikatokea wewe tu katika ukoo wenu ukabadilisha mfumo, wewe ukawa na uzito mzuri kiafya, na wengine kwa sababu hawajabadilisha mfumo wakaendelea kulea uzito mkubwa na maradhi mengine ya lishe. Huwa haturithi maradhi ya chakula, huwa haturithi kitambi, haturithi kisukari, haturithi hayo maradhi. Tunachorithi kutoka kwa wazazi wetu na tunachokirithisha kizazi na kizazi ni vinasaba ambavyo vinakuhatarisha kupata. Tunaposema vinakuhatarisha, maana yake ukivitambua vihatarishi ukavikwepa, huwezi kupata. Lakini watu wengi hatutaki kuvitambua vihatarishi na kuvikwepa ili kuweza kudhibiti uzito mkubwa uliokithiri. Katika kipindi changu kijacho nitaingia kwa kina zaidi tujifunze juu ya uhusiano kati ya vyakula tunavyokula na kitambi. Lakini unaweza ukafuatilia zaidi masomo yetu haya ya afya, huwa tunatoa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Unaweza ukatembelea YouTube Dr. Boaz Mkumbo MD, lakini pia Facebook na Instagram Dr. Boaz Mkumbo MD. Pia unaweza ukachukua namba hizo kwa ajili ya ushauri zaidi kama unahitaji kujifunza zaidi juu ya uzito mkubwa na kitambi.
Nakala ya Sayansi ya Mapishi ni nakala ambayo natamani sana upate. Kitabu hiki kinafundisha namna ya kudhibiti magonjwa kama uzito mkubwa uliokithiri, shinikizo la damu, upungufu wa nguvu za kiume, mvurugiko wa homoni, kisukari, magonjwa ya moyo na magonjwa mengine mengi. Kitabu hiki kinafundisha namna ya kudhibiti magonjwa hayo yote kwa kutumia chakula unachokiandaa jikoni. Maana yake ni kwamba kitakufundisha namna ya kuweza kubaini chakula sahihi kulingana na afya yako. Pia kitakufundisha namna ya kufanya manunuzi vyakula, namna ya kupika au kuandaa chakula na jinsi ya kukipangilia kwenye sahani ili uweze kudhibiti magonjwa haya ndani ya siku 90. Hakikisha unapata nakala yako. Tuna mawakala zaidi ya mikoa 15. Chukua namba zetu hizi ili uweze kuwasiliana nasi, tutakufikishia nakala yako ya kitabu hiki.